Habari Pioneers wa Pi Network. Ni matumaini yangu kuwa nyote mnaendelea vyema na juhudi zenu za kuchangia maendeleo ya Pi Network. Kama mnavyojua, lengo kubwa la mradi huu ni kujenga uchumi wa kidijitali wenye uwazi, uaminifu na ushirikishwaji kwa kila mmoja wetu. Katika hatua hii muhimu ya mpito kuelekea Open Network, jukumu la kila mmoja wetu ni la maana sana, hasa katika mchakato wa KYC. Kwa wale ambao tayari wameshafaulu katika KYC, sasa mna fursa ya kuchukua jukumu la kuwa validators na kusaidia wengine kuthibitisha utambulisho wao ili mtandao huu upige hatua zaidi. Huu ni wakati mwafaka wa kusimama pamoja kama jamii ya pioneers, kushirikiana kwa bidii na kuhakikisha mafanikio ya mpito wetu wa mainnet yanatimia haraka na kwa ufanisi. Sasa hebu tuingie kwa undani zaidi kwenye tamko hili la muhimu kutoka kwa Pi Core Team. Suluhisho la KYC la asili la Pi Network ni muhimu ili kutimiza kanuni na kuhakikisha kwamba pioneers wote ni watu halisi kwa kuhifadhi uaminifu wa mfumo wa ekolojia. Kutokana na ongezeko la maombi ya KYC baada ya kipindi cha NIMA na tarehe zake za mwisho, wahakiki wengi wanahitajika kusaidia kupunguza muda wa kusubiri kwa pioneers wanaosubiri uthibitisho na kuongeza ufanisi wa mchakato wa KYC. Mara baada ya kukamilisha KYC kwa mafanikio, saidia kuendeleza KYC kuelekea malengo ya mtandao wa wazi kwa kuwa mthibitishaji, yaani validator wa KYC mwenye dhamana katika nchi yako na eneo lako, na kuwakaribisha pioneers wenzako kukamilisha KYC ili kuhamisha Pi zao kwenda mainnet. Spidi na ufanisi wa maendeleo ya eneo fulani katika KYC na migration inategemea upatikanaji wa kutosha, usahihi na kazi yenye dhamana kutoka kwa wahakiki wa kibinadamu waliochaguliwa. Jiunge na programu hii ili kuongeza nguvu na kuharakisha mchakato wa KYC na migration katika eneo lako na upate Pi kwa kazi yako nzuri. Umuhimu wa usahihi katika kazi ya kuwa mthibitishaji, yaani validator. Kazi inayotolewa kwa mthibitishaji inategemea kwa kiasi kikubwa utendaji mzuri wa awali wa mthibitishaji huyo. Ikiwa kutatokea makosa mengi, mfumo utaanzisha mchakato wa kupunguza kazi zinazotolewa au hata kuzuia kwa muda hali ya mthibitishaji moja kwa moja. Hata hivyo, utendaji mzuri utasababisha kazi zaidi kutolewa. Kiasi cha kazi kinachotolewa kinategemea ubora wa kazi hiyo, sio tu idadi ya kazi. Hivyo basi, hata kama umekuwa na makosa ya awali, kufanya kazi kwa usahihi na kwa kuendelea kutasaidia kujenga hadhi yako tena na kuongezeka kwa kazi utakazopokea. Pia, ikiwa umepoteza hadhi yako ya uthibitishaji hivi karibuni, angalia tena kwenye programu ya KYC na hadhi yako inaweza kurejeshwa. Kutekeleza mara kwa mara kwa algorithimu mpya kunaweza kuathiri hadhi ya baadhi ya wathibitishaji na utekelezaji wa baadaye unaweza kurejesha hadhi hiyo. Kwa ufafanuzi zaidi, kama umeondolewa kwenye orodha ya wathibitishaji, ni muhimu kuangalia tena kwenye programu ya KYC, kwani kuna uwezekano wa hadhi yako kurejeshwa. Hali ya wathibitishaji inaweza kubadilika kutokana na mabadiliko ya algorithimu yanayofanywa mara kwa mara. Baada ya mabadiliko hayo, kuna uwezekano wa kurejeshwa kwa hadhi yako baadaye. Hivyo, ni vyema kuangalia mara kwa mara ili kujua hali yako. Ikiwa wewe ni mthibitishaji, kuza usahihi na michango yako. Ikiwa sio, sasa ni wakati wa kuchukua hatua kusaidia jamii na kusaidia Pi kusonga mbele kuelekea mtandao wa wazi huku ukipata Pi zaidi kupitia kazi yako ya uhakiki. Pi Network ina lengo la kuhamia kwenye mtandao wazi mwaka wa 2024 kwa kutegemea kutimiza masharti maalum na malengo ya kimkakati yaliyoelezwa katika tangazo hapa awali. Mabadiliko haya yanategemea juhudi za pamoja kutoka kwa jamii yetu na athari za mambo ya nje. Kwa ufahamu kamili wa mahitaji yanayoathiri maendeleo yetu kuelekea hatua ya mtandao wa wazi, tafadhali rejea tangazo kamili.